Bana, watu ni wagomvi sio poa. Can you imagine wameanza kumchokoza Fayma wa watu wakati amejituliza zake, hataki hata kuongea ongea, na hii yote ni kutokana na story ambazo zimekuwa zikiendelea kwa sasa kumuhusu Paula pamoja na Rayvanny, kwamba wawili hawa inasadikika kurudiana kwa sababu Rayvanny siku za hivi karibuni kupitia kwenye Snapchat yake pamoja na Insta story yake aliweza kumposti Paula huku akiambatanisha na maemoji ya makopa ambayo yanawaka moto, yani kama ni penzi basi limetaradadi. Unafahamu hata hizi emoji pia huwa zinaelezea eh? Yani kwa maana kwamba ikipostiwa tu emoji pale mtu anajua kabisa hii emoji yani amemaanisha kwamba yupo katika hali fulani kwa sasa hivi. Kwa hiyo mara nyingi sana hata emoji pia huwa zinatoa majibu ya hisia za mtu husika ambaye ameweza kuposti kile kitu. Kwa alivyoposti vile dunia ilirindima kweli kweli, bongo kulirindima hapo watakuwa wanasema imekuwaje, mbona ghafla? Na ni muda mrefu kweli kweli hatujayashuhudia haya mambo. Baadaye tukamuona anko ambaye ni Juma Lokole akithibitisha hilo kwamba wawili hawa wamerudiana, ni kama miezi miwili hivi imepita. Na hiyo yote ni kwa sababu ya Kajala alivyoachana na Harmonize. Kwa hiyo ni kama upenyo fulani hivi umepita, kwa sababu moja ya sababu iliyosababisha hawa watu waweze kuachana kwa kipindi kile ni pale ambapo Paula aliamua kwenda upande wa mama yake, na kwa vyovyote vile Rayvanny asingeweza kubaki pale kwa sababu hana yale maelewano mazuri pamoja na Harmonize na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo yakawa mengi kweli kweli, na ndo hivyo sasa juzi kati hapo tukaweza kuthibitishiwa hilo na mwenyewe Rayvanny. Sasa hivi watu wameanza kumchokoza Fayma, wameanza kumpelekea taarifa Fayma, huku wengine wakimwambia Fayma anapata shida kweli kweli, bana kujifanya kwamba yupo okay while she is not. Kwa sababu sasa hivi Fayma anafanya maphotoshoot sio poa. Juzi kati tu hapa aliweza kufanya ile photoshoot ambayo jamani jamani jamani, acha kabisa. Ni picha ambazo wengi sana walimnanga na kumsema, walimwambia mama, kuna sababu gani ya wewe kufanya hivi? Sasa jana pia ameweza kuposti ama ameweza kushare posti nyingine bana maphotoshoot, watu wameanza kumnanga pia, licha ya kwamba anaonekana ni mtu ambaye anajibana kweli kweli. Unafahamu Fayma ni mjamzito eh? Na ni ukweli ambao usiopingika. Sasa hatuelewi kama tayari ameshajifungua ama ndo vile tu photoshoot. Unajua hakuna kinachoshindikana hapa chini ya jua. Hata kama ukiwa na mimba ukitaka kupiga picha isionekane mimba, kinawezekana iko kitu. Kwa hata hapo kwenye hizo picha inaonekana amejibana kweli kweli, mpaka unaona kabisa anashindwa kupumua, lakini ndo hivyo, ni dakika kama 5 tu za picha, zikiisha basi mtu unaanza kupumua na maisha yako mengine yanaendelea. Sasa kupitia hizi posti ambazo alizishare siku ya jana, wengi sana wameanza kuporomosha maneno yao huku akimpa taarifa bana ya kwamba Bonnie and Clyde they are back, yani kwa maana kwamba Bonnie and Clyde, Paula na Rayvanny wamerudiana. Mama, una taarifa? Ama ndio unahangaika kupiga hivyo, kufanya hizo photoshoot ili mradi tusijue kwamba uko na maumivu. Yaani unafahamu sometimes mtu unaweza ukapigia jambo fulani hivi bana, yani unaweza ukawa na depression, yani the real depressions, alafu una act like anything everything is okay. Kwa hiyo hata hayo maphotoshoot, haya mapicha pia tunayoyaona hapa, si kwamba Fayma anayapiga kwa kiroho nzuri ama kwa kiroho nanilia, kwa kiroho safi, hapana. Ni vile afanyeje, ni lazima maisha mengine yaendelee hata kama anaumia. Na light kama angekaa kimya asingeposti chochote, basi hiyo pia ingekuwa story. Maana wabongo bana, unyamaze wataongea, ukisema wataongea. Na ndicho ambacho kimetokea sasa kwenye hizi posti mbili ambazo Fayma ameziachia hapa. Huyu alikuja aka comment, mimi ngoja nisio muongeaji sana. Bana, nipite tu kwenye comment wewe mwenyewe utapata picha halisi ya waja walivyoenda kumwataki yeye nani huyu Fayma. Huyu hapa akamwambia, umependeza Mama J, acha wahangaike tu, mara wewe una mimba, mara wewe umeachwa. Kwani lini uliwaambia una mimba na lini ulisema mmerudiana? Yaani wanayazua wenyewe na wanajijibu wenyewe. Mama J upo kimya na biashara zako. Nakupenda sana Fai, ishi sana na uwe na furaha, acha wahangaike tu. Mwingine akamwambia, mwanamke mwenye utu na utulivu, Mungu akutunze. Huyu sasa ndo akaja kuleta umbea akamwambia, akacheka sana then akaandika Bonnie and Clyde they are back, I'm so happy. Unaona? Yaani kwa maana kwamba yeye amecheka kwa kuona kwamba Paula na Rayvanny, kwa sababu kipindi kile cha mahusiano yao walikuwa wanajiita Bonnie and Clyde, kwamba wamerudiana. Mwingine akamwambia, pambana sahi upate mume na wewe bana usitirike. Kwa anamwambia kwamba pambana sasa hivi na wewe Fayma. Yaani usiyumbishwe yumbishwe na hawa wanaume wengine hawa ambao yani leo wapo huku leo wapo Huko hawana msimamo na hawako tayari kuoa, bali wewe pambana upate mume na wewe usitirike. Mwingine akamwambia Mama J, piga kazi Mama J, acha wahangaike, mimi nakupenda. Huyu anasema so much, please move on, I hate it when they disrespect you. Anamwambia ni kama hii imekuwa ni zaidi, kwa anamwambia mama wewe move on, yani move on kabisa, ili waone kabisa uko serious, yani isionekane kama ni kipozeo kwamba akitoka kule basi anarudi kwako mnaishi, then ana uwezo tena wa kuondoka tena kama kule kutakuwa shwari. Kwa hiyo inakuwa kama ni mtu wa matumizi fulani hivi, kwa hiyo inakuwa ni kama wanakudisrespect, yani wanakushushia heshima. Mwingine akamwambia mwingine alicomment hapa akasema when depression is real we ladies act like anything is okay, yani everything is okay. Hiyo time ndo tunaenda maphotoshoot kama yote, deep down we are trying to show our exes how strong we are. Yani anamaanisha kwamba pale msongo wa mawazo unapokuwako, sisi wanawake tuna act, yani tunajifanya kama kila kitu kipo sawa. Ndo wakati huo tunaenda kwenye maphotoshoot huko kama yote bana, mara hiki mara hiki, hiyo yote ni kujaribu kuonyesha ama kuwathibitishia maex zetu kwamba tupo okay na tuko strong hata kama wao wametusaliti ama wameenda wapi. Kwa anamaanisha hata Fayma pia katika kipindi hiki yupo hivyo, yani kwamba ana act kama yupo okay while she is not okay, unaona, yani ni ile tu kumyumbisha ex wake ama huyo baby daddy wake kwamba yuko strong hata kama ondoke, hata kama mwache katika mazingira hayo. Huyu anasema you are beautiful woman, please move on, unaona. Mwingine akacomment hapa akasema Fayma, Rayvanny Paula are back together, how are you feeling? Yani ni kama anamuinterview. Sasa usiutane wangu hilo swali, hata kama ungeniuliza mimi naweza nikakutandika kibao. Yaani unaniulizaje mimi wale wamerudiana, alafu unaniulizaje mimi najisikiaje? Unafikiri nitakuwa nimejisikia vizuri? Can you imagine? Kwa hiyo huyu hapa akamwambia hivyo kwamba Rayvanny and Paula are back together, how are you feeling? Amemuuliza hivyo. Na bora hata avunge, kwa sababu Fayma endapo atajibu hapa, atamjibu kitu ambacho hataweza kukisahau maishani mwake. Huyu anasema mwingine alicomment hapa akasema kwamba sweetheart Bonnie and Clyde they are back. Hii ni katika posti nyingine sasa ambayo Fayma ameendelea kuziposti. Amemwambia mama wewe, yani Bonnie and Clyde they are back, ni kama amempa taarifa hivi. Mwingine akacomment akasema utamaliza hela zako kwa photoshoot na bwana bado hakutaki, pole. Akamwambia mama pole, yani utamaliza pesa zako kwa kufanya maphotoshoot, kujiweka kwamba uko sawa, watu wakuzidi kukuona mzuri akiwemo huyo Rayvanny, lakini bado bwana huyo hakutaki wala nini, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu anasema kwa kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake, na washangaa wanamtusi Fayma, kila mwanamke amepigwa na tukio hapa duniani, ya kwenu wamewashinda, mnafuatilia ya watu, unaona. Kwa hiyo iko hivi jamani, kitendo cha Rayvanny kumwacha Fayma, kuna wengine wamekichukulia kama ni disrespect hivi, lakini wengine wanaona kama Fayma hiki ambacho anakifanya sasa hivi, haya mapicha picha nayo ya posti bana, ni kuonyesha ile hali kwamba yupo okay na anaonyesha hivyo kwa baby daddy wake ama huyo boyfriend wake ambaye ni Rayvanny, lakini kiuhalisia ameumizwa, huku wengine wakimshauri kumove on, amtafute mwanaume ambaye pengine hata sio star, tafute tu mwanaume wa kutulia naye atakaye muoa, ambaye tayari amemaliza ujana wake, licha ya kwamba amezaa na mtu mwingine, lakini atafute tu ile mradi asitirike. Je, Fayma anaweza kuchukua huo ushauri wa watu wengine? Sababu imeonekana kweli ni kama ni disrespect tu. Haiwezekani wewe uzae na mimi, uwe na mimi kwenye mahusiano, uondoke. Unaona? Baadaye umekorofishana na huyo mtu wako, unarudi tena kwangu. Umeona? Haya, umekorofishana na umerudi tena kwangu, baadaye mmeyamaliza huko, unaondoka kwangu tena unaenda kule. Ina maana kutoka kule utarudi tena kwangu. Nimekuwa jalala mimi, nimekuwa shimo la takataka, nimekuwa nini? Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wengi wamemshauri hivyo Fayma kwamba yeye move on tu kwa sasa, asijilegeze, ataendelea kufanywa hivyo hivyo. Anyway, achilia comment yako juu ya hili, nayo unamwambiaje Fayma? Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.